Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Kabla Yusufu hajamkaribia mke wake, alionekana ana uwezo wa Roho Mtakatifu, ana mimba ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kumbe ukienda sura ya 4, Mungu ni Roho. Ile Roho ndiye iliumba ule mwili.
Ndio.
Kama ile Roho iliumba mtu, na nielewa, lakini Roho yule, Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Huyo Roho akaangalia, hapakuwepo na mtu wa kuilima ardhi.
Ndio. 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 Ndio.
Huyo Roho akachukua mavumbi akaumba mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu alikosea tena, huyo Roho ilibidi atengeneze mtu, akaazima tumbo la mwanadamu ili aweze kuumba uumbaji, Mungu agusike kwa wanadamu.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. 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 Amina.
Mnanielewa?
Ndio.
Lakini mnanielewa?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Huyo Roho aliyefinyanga mavumbi ardhi, huyo Roho yule yule aliingia ndani ya tumbo la Mariamu akaumba mwili humo humo.
Ndio. Ndio.
Nahubiri Mungu mmoja,
Ndio.
tunamhubiri Mungu asiyebadilika.
Ndio.
Yeye ni A mpaka Z.
Amen.
Haleluya. Ya tatu kifungu cha 19 mpaka 27. Tunaelekea 29 mpaka 27 mpaka 29. Hebu twende. Twende kidogo, twende kidogo. Twende kidogo.
Torati ni nini basi?
Tuseme nini basi?
Torati ni nini basi?
Torati ni nini?
Iliingizwa kwa sababu ya makosa,
Iliingizwa kwa sababu ya makosa.
hata aje huyo mzao
Kabla hata huyo mzao aliyepewa ile ahadi,
aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi
iliamriwa kwa utumishi, kwa malaika, kwa mkono wa mjumbe.
wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe kwa mmoja,
Basi aliye mjumbe si mjumbe kwa pamoja,
bali Mungu ni mmoja.
bali Mungu ni mmoja.
Basi je, Torati haipatikani na ahadi za Mungu?
Je, Torati haipatikani na kuhuisha,
Lakini haki ingalipatikana kwa sheria.
lakini haki ingepatikana kwa sheria.
Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi.
Lakini andiko linafunga yote chini ya nini?
Makusudi chini ya dhambi.
Chini ya nguvu ya dhambi.
Makusudi hao waaminio
Makusudi hao waaminio.
wapewe ile ahadi.
Mnanielewa? Lakini makusudi, mnasoma mnaweka koma, usiunganishe sentence. Tunaelewa jinsi ilivyo? Hapo kuna koma hapo.
Makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi,
Makusudi hao waaminio wapewe ile nini?
ahadi kwa imani ya Yesu Kristo.
Ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Endelea.
Lakini kabla ya kuja ile imani,
Lakini kabla ya kuja ile imani
tulikuwa tumewekwa chini ya mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo
kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja,
Lakini iwapo imani imekuja,
hatupo tena chini ya kiongozi.
hatuko tena chini ya kiongozi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Maana ninyi nyote kwa ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo
mmemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ni Hebu endelea kidogo.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Sikiliza. Kama ninyi ni wa Kristo.
basi
Unaliona hilo? Sio kwamba kama ninyi ni wa Assemblies.
Kama nini maskani ya Bwana? Kama nini ni nuru ya jioni? Inasema hivyo. Kama nini wa Adventista? Kama nini wa Katoliki? Kama nini wa Pentekoste? Haisemi hivyo.
Ndio.
Bwana bariki sana. Inasemaje?
Kama ninyi ni wa Kristo,
Kama ninyi ni wa Kristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi
na warithi sawasawa na ahadi.
Tunaendelea kidogo. Tunaendelea kidogo. Hebu niangalie kidogo hapa. Niangalie kidogo hapa. I see. Kama nitapapata tena hapo. Sikiliza ndugu wapendwa. Tunahubiri. Sijawagusa wa kusajili. Wala sijawagusa kabisa. Naona hii itakuwa siku nyingine.
Mungu awabariki wapendwa wa Mungu.
Leo nimewagusa tu wa siku.
Matutambaa hapa nimejaza kweli kweli.
Hapa ndio utumishi wa Mungu. Bwana abariki sana. Kumbe mnanipenda bwana.
Amen.
Endelea, nasemaje?
Kwa Bwana wake mwenyewe, yeye husimama au huanguka.
Kwa Bwana wake mwenyewe Huanguka.
Naam, atasimamishwa.
Naam, Atasimamishwa.
Kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha.
Kwa kuwa Bwana hawezi kumsimamisha. Sasa mtu akisimamisha kisha kutubu, tunazuia. Tunamwekea ukingo. Wewe una mbingu. Mtu akisema ninatubu, imekwisha.
Ndio.
Usianze kusema mbona mbona. Aje hiyo mbona. Amesema nilikosea, naomba mnisamehe. Inakwisha.
Ndio.
Endelea, endelea, anasemaje?
Mtu mmoja afanya tofauti kuwa sawa sawa.
Mtu mmoja aona siku zote kuwa ni sawa sawa.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Kila mtu Wengine wanaabudu Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili, wengine ni kila siku. Ile wakati kanisa la kwanza walikuwa wanakusanyika kila siku Jumaa, kila siku ilikuwa ni ibada. Wakati ule wa Kipentekoste hawakuwa na sabato sijini, walienda kwenye sabato kwa sababu watu wengi wanaenda humo, wanakwenda kuwahubiria. Walikwenda kama watu. Utawapata wapi? Sitabidi uende kwenye mkusanyiko. Na Yesu alikuwa anaenda hapo. Ndipo Yesu akaenda Nazareti kama ilivyokuwa desturi yake. Alipoingia, maana alilelewa Nazareti, akafungua chuo cha Nabii Isaya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangaza habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao, na waliosetwa wote, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alafu akafunga chuo. Alafu akawakazia macho. Walikuwa wanamkazia wote Wayahudi. Alafu wanajua ni kijana wao wamemlea. Alafu wanamkazia atasema nini? Akawaambia leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kwani tafasiri gani ile? Yusuf ni salama. Si baba yake Yusufu? Si mama yake ni yule Mariamu? Na ndugu zake wakina Yuda si wakina nani? Anatuambia sisi nini? Walimkataa. Mungu atusaidie. Hali kwa nani? Asiyekula hali
kwa Bwana. Naye pia amshukuru Mungu.
Naye anamshukuru Mungu kwa sababu pamoja kwamba hali kwa Bwana, lakini amshukuru Mungu. Endelea.
Kwa sababu mtu miongoni mwenu
hakuna mwetu. Hapo umegeuza eti.
Hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake,
Aishie wa hakuna afaye kwa nafsi yake.
wala hakuna afae kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Kama tukiishi twaishi kwa Bwana, kama tukifa twafa kwa Bwana.
Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana.
Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Anasema maana
Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
alikufa akawa hai tena kwa sababu hii Endelea.
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Lakini wewe je, mbona unamhukumu ndugu yako?
Au wewe je, Mbona wamdharau ndugu yako?
Au wewe je, Mbona wamdharau ndugu yako?
Kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
sisi Tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha nini?
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu,
anena anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, kila ulimi Utamkiri Mungu.
na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Endelea, endelea, endelea. Umeshamaliza? Endelea.
Nimefika 12.
Huko tunafunga ibada. Wagalatia 4:9. Wagalatia 4:9 mpaka 11. Twende.
Bali sasa kumjua Mungu, au zaidi
mkiisha mkiisha kumjua Mungu, kujulikana kujulikana na Mungu,
na Mungu, kwa nini kuyarejea tena?
Kwa nini kuyarejea tena
mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge?
Mitume hawakuwa nayo, Kumbuka mitume walianza kazi kabla ya Paulo.
yenye upungufu.
Na sasa anawarejesha nyuma. Sasa walikuja wale wa jamaa washika Torati, washika sheria, watahiriwe, sijui wafanyeje, washike sabato na kadhalika. Walikuja kutoka Uyahudi, nikaleta kama mgongano, ndipo kakatokea makundi. Mwingine anahubiri alienda kwa watu waliotahiriwa, na mwingine akaenda kwa watu wasiotahiriwa. Paulo akaenda kwa watu wasio, huyu ndugu mwingine akaenda kwa watu walio, kwa sababu alileta unafiki kanisani. Walipokuwa nakuja Wayahudi walioamini, anajitenga nao, kwa sababu Wayahudi walikuwa ni nuksa kuchanganya na watu wa mataifa. Wewe ulikuwa mbwa, ulikuwa kobe, ulikuwa nguruwe, ulikuwa ni samaki halina magamba. Hivi vitu vyote vilikuwa najisi. Wewe ulikuwa unahesabiwa kama mtu wa mataifa. Ndio maana kile chombo kilishuka kule gorofani. Petro akasema sijagusa kitu najisi. Na Mungu akamwambia kilichotakaswa usikite najisi. Kilitakaswa wapi? Kwenye Marko 7:17. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Unaona jinsi ilivyo? Unajua Mungu anatembea kwenye neno lake. Anatembea kwenye nini? Kwenye neno lake. Maana Yesu Kristo alivitakasa vyakula vyote katika ile Marko 7 kifungu cha 17. Na kuendelea nafikiri. Unaona jambo hilo? Hebu tuendelee kidogo. Twende.
Basi bali sasa mkisha kumjua Mungu.
Basi ikiwa sasa mkisha kumjua Mungu
au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea?
au zaidi kujulikana na Mungu, Kwa nini kuyarejea
tena mafundisho ya kwanza, yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena,
mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena.
Mnashika siku, miezi na nyakati na miaka na wachelea, isiwe
mnashika siku, na miezi na nyakati na miaka, na wachelea, mmejitaabisha bure kwa ajili yenu.
Ndugu zangu,
sikiliza, sikiliza. Ha? Ha? Umeliona jambo hilo? Kumbe ya siku ni manyonge. Mitume hawakuwa nayo. Agano lolote la Agano Jipya. Hayo yote yalikuwa ni mfano, ilikuwa ni kivuli. Agano la Kale lote ilikuwa ni lakini wakati huu ni picha. Bwana bariki sana. Mnaliona hilo? Hatuishi kwenye kivuli tena. Tunaishi kwenye picha yenyewe. Ni sawa sawa na negative. Zamani kabla kutoa picha, ikiwa unatoa negative. Ukiangalia kwenye negative utamwona mtu kama lisiri ni nini mpaka ikasafishwe. Ndiyo inatoka picha yenyewe. Unakiona kimvuli? Kimvuli moja hapo ni hii. Naweza nikaandika barua, wapendwa wakawekamo, Bwana wabariki sana na wasalimu kabisa. Nitakuja huko tarehe labda niseme tarehe labda 20 ya mwezi labda wa 3 mfano. Wasalamu, wasalimia wapendwa wote.
Kabla sijafika mtakuwa mnasoma barua. Nimekuja. Ndivyo Yesu. Niliona hilo. Ndipo Yesu. Naomba mfano mwingine. Inapotoka jua asubuhi, hapana mawingu yoyote. Kimvuli ndio kinatangulia. Waga ni kirefu sana.